Marginalized kwa sababu ya nini? Ya historical injustice.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amewahakikishia wakazi wa Kakamega hasa maeneo ya Mumias kwamba kufikia juma lijalo hospitali ya St Mary's Mumias itaanza operesheni yake rasmi. Akihutubia wananchi katika eneo bunge la Matungu kwenye kaunti ya Kakamega, Savula amekariri kwamba kufikia tarehe 14 mwezi huu serikali kuu itakuwa imelipa hospitali hiyo zaidi ya shilingi milioni 15 ili kuhakikishia kwamba hospitali hiyo inarejelea hali yake ya kawaida na kuwapa wakazi wa eneo hilo huduma za matibabu.
Ina shida kidogo, si kweli? Imeleta pressure kwa hospitali zetu za county government. Lakini wanasiasa tusilete siasa kuongea sana. Vile tumekuwa na governor Nairobi, tumekuwa na waziri wa afya, Waziri Duale, na tumekubaliana by Friday next week St. Mary's Hospital inaenda kupata 15.9 million. Hiyo hospitali itafunguka next week. As a leader, look for solution. Pana kuja changanya unakuja kutusi viongozi kwa matanga. Hiyo isaidii, look for solutions. Ndio hivyo. Kwa sababu hawa wadosi wamekaa huku, hawa si mahasala. First lady yeye atatibiwa kule Nairobi, Nairobi Hospital. Savula huyu ataenda Aga Khan, lakini mtu mwenye ataumia ni hustler huyu. So lazima tufungue St. Mary's isaidie watu wetu wa hapa.
Huku chaguzi ndogo zikitarajiwa kufanyika.